Bwana.
Kazi naipata wapi ya Rabbi? Ah, alaikum mke wangu. Vipi tena, mbona unakuta unatatarika unatatarika?
Ondoka.
Purchase your tracks today.
Mume wangu, mume wangu. Mpaka saa hizi unalala asubuhi ya sasa saa ngapi mume wangu?
Ah, sijui saa 12, sijui saa 3, yani sielewi.
Uelewi tu gani? Amka tuke nje uende ukatafute kazi huko. Amka bwana.
Sasa wewe mke wangu nishakwambia bwana, mimi natoka nje naenda kufanya kazi gani sasa?
Amka.
Hamna kazi. Yaani kila nikizunguluka huko kazi sipati. Haya, naenda kufanya nini mimi?
Naomba uamke tu ndani utoke kwa nje. Wewe mwenyewe kufanya kazi gani utajua mwenyewe kwa kufanya yeye huko nje, utajua mwenyewe hapa tu uamke ndani toka. Sasa kuona. Amka. Sasa saa ngapi? Saa ngapi Mume wangu amka wewe.
Purchase your tracks today.
Sasa wewe kazi naipata wapi ya Rabbi? Ah, wewe mke wangu mbona zunguyungu kila siku ni vurugu tu. Nishakwambia kazi hamna. Haya, kila nikizunguluka huko sipati kazi. Haya, mi kazi hiyo mimi naenda kuipatia wapi?
Hivyo mume wangu Abdul wewe.
Oh,
Una kitu gani kwani wewe? Eh? Sasa hivi saa ngapi?
sina. Saa 12.
Saa 12 sasa hivi saa 4 kabisa hivi.
Saa 4.
Usiku jana sijala. Sio unielewa? Ndani hamna pesa, hamna chakula. Alafu sasa mpaka sasa hivi ndio umelala tu ndani. Unataka kitu gani kwani wewe?
Ah, mke wangu si uchukue ule ugali uliobaki juzi basi unatengeneza kama mkate wa kumimina ule unatumia na chai basi mimi naenda kutafuta hela. Mimi naenda kuipatia wapi?
Eti chukua ule mkate wa jana, ule mimi kwa jana kweli? Eh?
Oh, maisha magumu mke wangu, basi nionee huruma, kila nikizunguka huko sipati kazi, sipati hela. Sasa wewe unafikiri mimi nafanyeje? Vumilia basi hali yenyewe hii.
Wenzio wanakula nguo waone, wako mabati waone, eti kazi hakuna. Naomba uondoke.
Walianza zamani.
Mume wangu naomba uondoke. Naomba kuja hapa.
Oh,
Uje na chipsi kidali. Pesa uwe nayo. Na unga tena mchele utaja mwenyewe. Naomba usijue chochote.
mke wangu nielewe basi, mke wangu nielewe.
Mbona unielewi?
Kazi mimi naenda kuipatia wapi?
Au nielewi? Ah, haki ya Mungu. Ah, yaani kujua mwanangu usira kwa duniani kwenye maana. Naweza kubaimba wanaume huyu haki ya Mungu. Hafanyi kazi. Chakula nini hakuna, hamna pesa. Haki ya Mungu wanaume mjini hawa. Yaani bwana ningeenda kula kwetu shamba tu watu wangelima haki ya Mungu.
Purchase your tracks today.
Vipi ndugu yangu, mbona unawaza sana?
Safi hali.
Safi. Naona uko kwenye dimbwi la mawazo. Vipi ndugu yangu? Toka kule na kuona uko ndani ya mawazo.
Ni kweli nina mawazo. Yaani wala hujakosea, ni kweli nina mawazo kama unavyonijua. Sina kazi, sina pesa, yaani sina hili wala lile. Alafu nimetoka nyumbani kule shemeji yako tena kama mnavyomuelewa kanivurumua, sijui hili wala lile. Kwa hapo bwana nilichokuwa nakiwaza hapa, nawaza nitoe wapi pesa niweze kwenda kununua mazagazaga kidogo tupate kula. We bwana, kama utakuwa na kiasi chochote basi naomba nisaidie bwana, we ndugu yangu.
Ndugu yangu, sio kwamba mimi nashindwa kukusaidia hiyo 10,000. Lakini mimi mwenyewe sina hata senti 10. Lakini kuna kazi ambayo mimi naendaga kufanya na leo sijisikii kwenda kwenye kazi, naweza nikakupeleka ukafanye kazi badili yangu ili upate chochote kitu.
Ah. We ni kazi gani hiyo? We niambie tu, wala sina tatizo.
Ni kazi ya kubebelea tofali.
Oh, kubeba tofali.
Ni kazi ya kubebelea tofali.
Ah, naimudu hiyo. Yaani hiyo naimudu rafiki yangu, nashukuru sana.
Wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakutupa.
Na wala hakuna tatizo hilo, limeisha hilo eh.
Tumetoka mbali sana. Tunaweza tukaenda ukafanya hiyo kazi ukapata pesa kukidhi mahitaji yako.
Basi wala hakuna tatizo. Twende basi, wala hakuna cha kuchelewa hapa.
Sawa ndugu yangu.
Daina mpenzi,
Niambie baby.
hichi kitu tunachokifanya hapa naomba iwe siri yako, japo hakuna siri ya watu wawili, ila naomba hichi kitu asijue mtu yoyote yule, kwani unajua mimi na mume wako tuone
Nalielewa hilo. Ko usijali. Mimi nitajua nalimudu vipi. Kwa wewe kuwa tu na amani. Yaani kuhusu hilo usijali, ondoa shaka kabisa.
hapo. Nakupendea mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Haya.
Mwenyezi Mungu, lakini bwana niombe nafasi sio kwa leo leo tu, niombe nafasi basi walau nipate kijikazi cha kujiendeleza ndugu yangu. Yaani napata shida kweli.
Wala usijali ndugu yangu. Kuhusu kazi tutaendelea kutafuta leo, acha tuende tukafanye kazi ya hii ambayo utaingiza kitu chochote.
Purchase your tracks today.
Tutaendelea kutafuta hiyo kazi ya moja kwa moja.
Mimi nakushukuru, lakini wewe si mwenyeji.
Mimi ni mwenyeji ndio.
Sasa unaweza kaongea kule na meneja yule bosi bosi yule mwenye kitambi yule, kamwambia bwana kuna rafiki yangu hivi Abduli yule wa Kikojani Kojani kule kutoka eh.
Ndugu yangu wala usijali.
Oh.
Wewe ni ndugu yangu. Oh, siwezi nikakutupa. Nakushika mkono na kutafutia kazi ili ufanye kazi kuingiza kipato chako, maana hapa ni mjini, kukabila kazi ni matatizo makubwa.
Ah, karibu bwana.
Bwana, asante sana.
Eh. Karibu tupo.
Mimi nishakaribia.
Naona siku mingi hujafika hapa nyumbani.
Ndio.
Eh, bwana.
Hapa umepatega vizuri sana.
Mm.
Maana kwanza papo sita, papo barabarani pale.
Ai, sasa CHANGAMOTO.
Yaani kama mtu ukipanda tu dau hapo baada milioni 40. Faster.
Wewe milioni 40 sasa hivi hali ngumu sana. Sema mimi hapa kuna mzee mmoja alikuwa anaishi naye ndio akameniuzia hapa.
Ndio.
Kama lango na eneo nataka niyauze akameniuzia.
Ndio.
Eh, basi baada hapo nilikuwa nimejenga jenga kaka gofu gofu chini nyumba.
Hamna basi. Ndio nyumba zenyewe hizi. Wengine hizi nyumba hawana. Nyumba ndio hizi hizi bwana.
Wewe ushasikia watu, wewe ushaona nyumba wewe. Nyumba sio kama hii bwana.
Wewe kibaila kiwe chako chochote.
Ah bwana, karibu bwana tupo.
Karibu bwana.
Ah bwana, mimi nishakaribia. Nimefurahi sana kufika hapa.
Sasa hizi mke wangu.
Salama shemeji we.
Oh.
Karibuni.
Asante, vipi?
Hebu leta kile tumbe mgeni.
Safi.
Ni kwema hapa lakini?
Kwema kabisa.
Bwana, karibu sana.
Naona kuna rekebisha. Asante sana.
Njoo tukae hapa kwenye kivuli kivuli hapa.
Ah, sawa vizuri. Ndio.
Kaa bwana, ndo mazingira yetu haya.
Ah, usijali.
Bwana.
Kote nyumbani hapa.
Da. Jisikia kama uko nyumbani wewe.
Mimi nishafika.
Jisikia kama uko nyumbani.
Naona pale shemeji anaandaa.
Nani wewe acha tu shemeji yako.
Ndio hivyo.
Ah, njaa yenyewe inauma hiyo.
Ndio nakorofisha hapa tuanze kula.
Sawa.
Sawa, ndio bwana kiongozi. Leta habari.
Salama tu, karibu bwana.
Anaona mti huo matunda yameota.
Na umepamba kweli huu.
Aise tutakula eti.
Hapa Mungu akijalia karibia anaanza kukomaa.
Vizuri. Sasa bwana, ile mipango yetu ile
Ndio.
imekaa sawa. Kwa hiyo ikitiki tu mimi nakucheki.
Ndio. Aha. Sasa nilikuwa nawaza ule mpango wewe.
Wewe usiwaze.
Maana sasa hivi
Jali, wewe ndio rafiki yangu, siwezi nikakuangusha.
ete dakika moja nakuja bwana.
Ah, sawa, hakuna shida kiongozi.
Dakika moja. Naam.
Niambie mume wangu. Kwema.
Ndio mke wangu, niambie.
Safi.
Bado.
Yaani ndo kwanza nimebandika mume wangu.
Bwana nimeleta muda mrefu lakini.
Nilitoka, nilienda magengeni kufuatilia vitu kondo.
Purchase your tracks today.
Nimekuja kubandika hapa sio mida.
Basi sawa, hebu fanya nani maana mgeni tunaona mgeni pale tumsaidie mgeni.
Sawa, ndo nakorofisha hapa, unaona moto wenyewe hadi unasinzia.
Fanya mambo chap chap.
Hamna shida.
Basi sawa.
Haya.
Nilikuwa nimeenda kuteta mara moja pale.
Ah, usijali.
Ndio wanawake wana ukiwaacha hivyo hivyo bila kuwashtua.
Ah, bwana, si ndio tulipata uongozi hawa. Kwa hiyo lazima iwe hivyo.
Inakuwa ni hatari tu. Najikuta tunakaa hapa masaa yote bila kupata chochote.
Shemeji, samahani kidogo, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Be. Haya shemeji.
Ah.
Kwa hiyo umeniambia mchongo itakuwa kama lini yani? Maana hapa
Ile hivi leo juma ngapi leo?
leo Ijumaa leo.
Ah, leo Jumaa. Ile pale nahisi itakuwa Jumatano.
Jumatano.
Jumatano ile pale mambo yote yanakuwa yameenea kabisa.
Yaani leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne.
Hata sio mbali usijali.
Shemeji.
Oh.
Purchase your tracks today.
Karibu maji. Umetosheka?
Asante sana shemeji.
Haya poa.
Ah.
Bwana wewe tumia bwana, wewe unajiogopa ogopa hapa nyumbani, hapa nijisikia kama uko kwako.
Hamna bana. Usinifokee, unajua tena si wageni. Mtu inabidi ukimwona mgeni lazima uwe mpole kidogo.
Ndio.
Ni kawaida hii.
Aise. Sawa.
Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Kwa hiyo Jumatano ile Jumatano. Kwa hiyo bwana yale mambo itakuwa siku ya Jumatano, sawa?
Ndio. Jumatano eh?
Kwa hiyo ukae tayari.
Tayari.
Sawa.
Basi sawa, haina shida.
Alafu bani nilikuwa naomba kuondoka mara moja kwa sababu kuna kitu nimesahau.
Sasa unaondokaje wakati unaona kule shemeji yako anarekebisha?
Usijali.
Eh?
Kule tutakuwa hata siku nyingine, ila kwa leo niko najikuta busy.
Oh, hutaki nije kwako nipate maji?
Hapana bana, wewe njoo unywe.
Eh?
Njoo, mbona mimi nimekunywa hapo shemeji?
Basi sawa.
Wewe njoo unywe usijali.
Basi sawa. Ila lakini mwage shemeji
Shemeji.
Oyo.
yako.
Kwa heri.
Haya poa, karibu tena.
Haya. Haya, asante sana.
Haya.
Umekataa kula bwana.
Hamna swali nimekataa bwana.
Eh?
Sema bize ndio hivyo bwana. Hapa nyumbani sisi kataa kula.
Ete?
Bize nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo. Kwa hiyo Jumatano wewe ni cheki.
Ete? Haya poa.
Haya kwa tuko pamoja.
Haya bye bwana.
Purchase your tracks today.
Master Remark.
Purchase your tracks today.
Alhamdulillah. Ukweli Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Leo na mimi nimepata hela. Haya, ngoja nikampelekea mke wangu anunue wali Sijui tupike pilau, sijui tupike nini. He Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. 10,000 tayari napeleka. Leo lazima tuchague chakula wenyewe. Yaani leo ni masontojo tu, chakula kizuri kizuri tu. Ngoja nitie kwenye mfuko wangu wa koti, mambo yaweze kwenda vizuri.
Purchase your tracks today.
Za saizi kaka?
Salama kwema, nzuri.
Kwema za kwako?
Ujambo?
Sijambo, samani naulizia kijiwe cha bodaboda.
Kijiwe cha bodaboda, kijiwe cha bodaboda, barabara kwenda hivi hivi, wanakata kushoto hivi, alafu ukifika, yani wewe ukiangaza macho kule kwa mbele utaliona bodaboda wamepaki pale, kama wapo watakuwa wametoka, lakini ndo kituo cha bodaboda pale kwenye mwembe pale.
Ndio.
Ukifika mulika macho kule mbele utakiona kituo.
Ah.
Eh?
Wewe si ndio Enjo? Wewe una takriban wiki 2 hauonekani nyumbani. Kumbe unatembea na mpuuzi eh?
Oh,
Purchase your tracks today.
Ndio?
jamani kuna nini mbona sielewi?
Wewe tulia.
Eh?
Hodi. Vipi? Kwema kabisa, wazima wote hapa.
Wazima sijui wewe.
Ah, mimi mzima.
Karibu.
Asante. Mume wako yupo?
Mungu hayupo katoka sawa.
Kaenda wapi?
Jua kali tena hivi. Kama mizunguko kutafuta riziki tena.
Anaoga narudi saa ngapi?
Kazi zake za kuunga mvoko huja haijulikani, anaweza kawa sasa hivi au baadaye sijajua.
Sasa akija mme wako mwambie hivi kwamba Bwana Saidi katoka hapa anataka hela yake. Nilimkopesha hela yangu hivi, nilimkopesha tukakubaliana baada ya wiki 2-3 ananirudishia. Sasa imekuwa mwezi mzima ushapita.
Purchase your tracks
Nimekuja kumfata ndio hivyo sikumkuta. Akija mfikishie ujumbe kwamba Bwana Saidi kasema hivi anataka pesa yake.
Kwa hiyo hapo sasa ndo unaniambia au unanichamba?
Sikuchambi nakwambia.
Bwana ninyanyuke kwanza vizuri.
Ili tusikilizane kabisa.
Maana kipindi nakopeshana mimi sikuwepo. Wala kuja kukuta shemeji bwana eh. Mmeo akanimkope, kamkopesha. Mimi sikuwepo. Lakini shangaa kwenye kudaiana, moja kunichamba mimi tena ehe.
Wewe hiyo hela ulitumia na wewe hizi sabuni nini vyombo hivi unaona kama ni vipya, ni hela yangu nilomkopa. Sasa na wewe unasemaje?
Haya, sawa nimekuelewa.
Ha, tulia.
Oh, haya mimi ninakosa gani jamani?
Wewe unatembea na binti, si ndio?
Oh, natembea naye wapi? Alikuwa ananiuliza kituo cha bodaboda tu kilipo.
Ah, tulia, tulia. Tulia. Tulia.
Ai.
Tulia.
Ah.
Purchase your tracks today.
Mm-mm.
Okay. Sikiliza.
Mm.
Yule binti pale unapomuona pale, yule mwanafunzi
Mm. Ah.
ana takriban wiki 2 haonekani kwa kumbe unatembea naye, si ndio?
Sitembei naye ya Rabbi.
Ah, tulia.
Yaani unanionea bure tu, niachie niondoke.
Kia, tulia, chini. Mambo yasiwe mengi.
Eh.
Mwambie. Sio mnakaa mnanepeana kwa hela za mikopo afu mnashindwa kulipa. Mnakaa mnajenga mwili kwa hela za watu, alafu kuzilipa mnashindwa.
Toa ulicho nacho.
Ah, nitoe nilicho na.
Toa ulicho nacho. Toa.
Sina sasa mimi natoa nini?
Toa.
Mm? Mm? Yaani, kila siku matatizo.
Toa.
Shika hiyo hapo. Shika hii.
Toa.
Mm?
Bado.
Sina kingine.
Toa, toa.
Sina kingine.
Toa. Toa. Makini sana yule mwanafunzi yule.
Mwambie kabisa acha masuala ya kukopa afu anashindwa kulipa. Mnakaa mnanenepa. Mwambie mme wako.
Baba, sina kwamba nitamwambia. Ndio nitamwambia basi nenda.
Umwambie kabisa, nasisitiza. Utakuja nitamfanyia kitu kibaya yule.
Baba nenda, kama nitamwambia nenda ondoka.
Nakusisitiza, nitamfanyia kitu kibaya yule.
Usitafute mingine nenda. Si uende bwana. Kama nitamwambia.
Wewe nisukume tu, wewe nisukume tu.
Baba, nenda.
Ila nikirudi hapa nikirudi itafahamika.
Nitamwambia nenda. Haya.
Naondoka mimi.
Tena aibu tu mtu akopa yeye huko lakini bado tu ndaiwe mimi. Sura na hajaniona. Na kwa mtauambia basi. Nione kitu gani? Nisikiaje aibu tu niweke tu ndani hivyo hivyo. Niingie tu huko ndani. Yaani najisikia aibu hadi huko mtaani. Kama nimekopa mimi vile. Akope mwingine huko hapa na njia zangu madeni. Yeye mpaka nahisi ubongo wangu kama atakupasuka haki ya Mungu. Yaani mwanaume mpaka najuta kuolewa naye. Mungu, mimi mwanaume anaweza kanitia hata uchizi haki ya Mungu. Njaa mimi. Madeni adaiwe yeye. Ndani hamna pesa, hamna chochote. Haki ya Mungu.
Mke wangu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum mke wangu. Vipi tena, mbona unakuta unatatarika? Wewe unalaumu nini? Kitu gani unalaumu?
Yaani hapo kanyaga wewe hapo. Mwenzio amekanyaga pale sasa hivi. Sio bwana Saidi, si nani? Amekuja hapa amebwata amenichamba sawa sawa.
Saidi katoka kufanya nini hapa nyumbani kwangu?
Haujui. Si madaiana huko. Ndio nitemia aibu mtaani tena hapa.
Sasa mambo ya madeni anakuja kunidai hapa nyumbani kwangu, mimi nilimkopeshia nyumbani kwangu.
Ndio sijui kwanza tena na vipi huko kutoka.
Kiukweli mke wangu ni swala la kukaa kwanza chini tuliongee vizuri, tulijadili. Mambo yalionikuta ni makubwa mno.
Kwa chini tuongee. Mimi sina ongezi na wewe juu leo yote. Zaidi ya tu ambayo nilikwambia basi kuja hapa na hela basi vipi?
Nielewe basi mke wangu. Yaani kweli nimetoka hapa kule nimeenda kupambana pambana kazi, kweli leo nimepata. Na nimepata shilingi 10,000 sijui 10,000.
Mungu ashukuru.
Lakini sasa huko nilikokuwa napita njiani kurudi nyumbani nimekabwa. Vijana watukutu nimekabwa, hela wamebeba. Yaani hapa nilipo sielewi nifanye nini.
Kwa tulia kwanza. Ujisikia aibu? Eti nimekabwa. Kwanza unaongea kwa Tanzania. Au Tanzania wangu ingewa sio kama mpata au Tanzania.
Huyu mwanamke sijui nimfanye nini huyu ya Rabi.
Kwa unaongea serious hela hapo ipo hauna.
Mke wangu basi mimi nihurumie, yaani napambana huku na huku, yanonikuta ni makubwa.
Tulia kwa nikwambia kitu gani? Na tulia yani asubuhi tunaondoka hapa. Nilikwambiaje? Ukirudi hapa miguu yako kuja hapa, uje na pesa, uje na chakula.
Nikatafute kazi.
Haya, na tumbo lako kubwa unafuata nini hapa?
Lakini si ndio hapo mke wangu nimekwambia hela nimepata, yaani wewe unashindwa kunielewa tu kule. Yaani hela nimepata. Ila sasa
Mume wangu sitaki kusikiliza, mume wangu sitaki kusikiliza. Naomba uondoke.
nielewe basi mke wangu nielewe.
Naomba uondoke, naomba uondoke. Naomba uondoke. Ukirudi hapa, naomba uje na pesa na chakula. Ondoka. Ondoka mume wangu, ondoka. Ah, kia Mungu mwanaume.
Kiwangu. Kiwangu. Ameenda wapi huyu? Kiwangu. Kiwangu. Jamani. Mbona katoka kaenda wapi jamani? Ah. Si kaenda wapi? Sasa nimwambia leo unaenda kazini. Basi mpaka saizi hayupo. Ah. Bwana kule kwa rafiki yangu nimwahi. Ili twende job. Ah, sasa. Wapi? Ili nikute leo. Odi wenyewe. Odi.
Karibu.
Vipi Zakayo, bado umelala?
Baba ndugu yangu. Mambo ni aje?
Safi kwema.
Shwari, mishe tunaendaje?
Safi, mbona kama unajisahau mwanangu? Twende job basi, si ndio leo Jumatano?
Ndugu yangu leo.
Eh.
Sasa nipo ovyo sana.
Situkubaliana lakini leo Jumatano tunaenda kule job na ukanipanga kabisa ukanifuata nyumbani tukakubaliana ni Jumatano tunaenda job.
Ndugu yangu unajua tena zile kazi zetu zile, sasa mwili najisikia umechoka sana, humo tufanye kazi.
Bwana.
Kwa leo ngoja nipumzike.
Basi sawa.
Ila kesho nipitie, tutakuwa wote.
Kesho.
Ila kwa leo nahitaji kupumzisha mwili kwanza.
Ah. Ah, sawa.
Haya basi poa rafiki.
Haya poa bwana.
Karibu sana. Karibu tupo.
Haya asante. Haya.
Ah.
Haya bwana.
Ndio hivyo mwili tu wenyewe.
Ete.
Unajua tena eh.
Haya.
Ah.
Hivi viatu vya mke wangu au vya mke wangu hivi viatu lakini. Hebu ngoja. Ili nipate uhakika wale kaangalia navaa namba ngapi? Maana sinajua navaa namba ngapi mke wangu. Au sio vya kwake. Ila hapana, kwa nende. Mke wangu. Yaani mimi naenda nyumbani wewe kule haupo, kumbe upo huku. Hivi wewe kweli? Jamani. Rafiki yangu, umefika mpaka unadiriki kutembea na mke wangu?
Sio kama natembea naye.
Nilijua tu hivi viatu kwa nini viko hapa mlangoni? Zakayo.
So hivyo rafiki yangu, so hivyo rafiki yangu.
Zakayo, mimi nakwambia na twende kazini, alafu wewe unaniambia nikusikilize nini?
Nisikilize kwanza rafiki yangu, so hivyo. So hivyo.
Unajua uchungu wa mke?
Alikuwa amekuja kuniomba kitu ndani.
Kukomba humu ndani anakomba nini humu ndani?
So hivyo rafiki yangu.
Zakayo.
Nisikilize kwanza tuongee.
Tuongee nini?
Nisikilize kwanza tuongee.
Tuongee nini?
Nisikilize kwanza.
Yaani kumbe rafiki mnafiki eh?
So hivyo rafiki yangu.
Yaani mimi nakupeleka nyumbani kwangu, mke wangu kupikia chakula, kumbe nyinyi mna mahusiano.
Hapo sio tuna mahusiano.
Sasa leo, sasa nakwambia leo nikusikilize nini?
Nisikilize kwanza, so hivyo. Yule alikuwa amekuja kuniomba kitu ndani.
Nikusikilize nini? Kukomba ndani humu.
Ndio.
Amekosa nini kwangu? Eh? Mimi nawe kuanzia leo basi fata yako na mimi nafuata ya kwangu.
Niko chini ya miguu yako, nisamehe rafiki yangu. So nisamehe rafiki yangu, so hivyo.
Kuanzia leo tusijuane. Sawa? Haina shida. Wewe sema kufanya hivyo bwana. Poa tu. Fresh. Leo kwangu kesho kwako.
Tayari kwa shida. Wake wa watu si wazuri.
Bwana, kwanza nashukuru. Sawa? Lakini kazi ulionitafutia bwana nimeifanya. Ila sasa na pesa nimepewa. Wakati narudi nyumbani nimekutana na vibaka, ile pesa wakabeba, yani nimebaki sina chochote kile. Na hapa nilipo njaa inauma balaa. Yani kama una chochote kile, yani unisaidie tu uzidi kunilinda, yani nimekabwa.
Sawa ndugu yangu, mimi siwezi nikakutupa maana tumetoka mbali. Nitakusaidia kama ndugu yangu na nitafanya jitihada nikutafutie kazi ya moja kwa moja ili uendelee kuingiza kipato chako cha kukidhi mahitaji yako ya kimaisha.
Eti
Kwa hilo usijali ndugu yangu.
wewe angalia basi hata
Acha nikuangalizie hiyo pesa uliyohitaji ili uende ukakidhi mahitaji yako nyumbani.
basi wala kuna tatizo, nitashukuru mimi.
Tugawane umaskini.
Safi.
Tugawane umaskini ndugu yangu.
Bwana nashukuru sana bwana, Mwenyezi Mungu akubariki. Ukishika mchanga ugeuke kuwa sukari. Ukishika majani yageuke kuwa pesa. Yaani wewe ni mtu wa pesa tu. Lakini niombee dua na mimi nisiwe mtu wa kuombaomba tu kila siku, mwisho wa siku nikawa zilipendwa. Nashukuru bwana.
Usijali ndugu yangu, tuko pamoja.
Basi mimi ngoja nikapitie pitie msosi kidogo, tumemisi wali.
Basi wewe nenda nyumbani ukaandae mazingira.
Hamna tatizo. Itatosha wali wa mafuta, pilau na nyama.
Sawa ndugu yangu, tutaonana nikipata nani hii majukumu hayo ndakushtua.
Basi hamna tatizo.
Sawa.
Nashukuru sana ndugu.
Haya ndugu yangu.
Ah, alhamdulillah.
Nenda kwenu, toka. Toka. Nenda rudi, rudi kwenu. Rudi, toka. Rudi, rudi huko. Toka. Unaga shukrani. Shika kwenu. Shika.
Wangu. Oh, mke wangu. Haya, salamu alaikum.
Wangu huyo. Wow.
Mambo za kushinda.
Safi.
Naona ulikuwa umetulia. Haya bwana, leo Mwenyezi Mungu kajalia.
Mangu si mchele huu.
Kapike pilau. Yaani hapo ni pilau na mafuta. Mafuta, nyama. Asante, napenda madeni.
Purchase your tracks today.